Mpinga Kristo tayari ameshaanza kutenda kazi duniani, lakini sio kwa ukubwa ule ambao umekadiriwa. Biblia imeonyesha kwamba mpinga Kristo, wale wanaopingana sasa, hawa wa sasa hivi ni wanaanza, lakini bado mwenyewe mpinga Kristo ambaye atafunguliwa ili kuweza kutesa watu. Kila ambaye unasema Yesu, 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 itakuwa kama kipindi kile cha mitume, unakamatwa, unatendewa maumivu makali. Na bahati mbaya sana nyakati hizo, ukisema nataka niende mahali nikajinyonge nife, utakuta kamba inakimbia. Unasema niende baharini nikajitupe, bahari na hama, nichukue kisu kile pale, nataka nijiue. Nia yako ya ndani kujiua, kisu kitakukimbia. Kwa hiyo ndipo penye maumivu makali, lakini yule ambaye atavumilia mpaka mwisho ndiye atakayefanyeje? Yule atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Kwa hiyo kunahitajika uvumilivu, lakini bahati nzuri au habari njema ni kwamba hayo yote ambayo nayazungumza hayatalipata kanisa. Kwa hiyo hiyo ziki kuu ambayo tunaiongelea hapo sio kwa ajili ya kanisa. Kanisa wakati huo ndio tunarudi sasa kule, litakuwa limenyakuliwa. Kwa hicho kipindi cha kuwekwa chapa, ili uuze lazima uwe na chapa, ili uweze kusafiri lazima uwe na chapa hiyo, acha hizi chanjo za corona. Kuna hicho kipindi cha huyo mnyama, dunia yote itataka mfumo mmoja, dunia yote itataka habari moja. Lakini habari njema ni kwamba kanisa halitayapitia hayo.